Zitakuwa bayana siri.
Nimetembea kuangalia maendeleo ya Waislamu katika maeneo haya ya Dodoma mjini, na walillahi alhamdu, Sheikh wa mkoa amenitembeza kama sehemu tatu kama mnavyoshuhudia wenyewe. Tumeweza kuona maendeleo makubwa sana ambayo Waislamu wameyafanya. Wamefanya misikiti, wamejenga mipya ambayo zamani ilikuwa nikipita maeneo mengine ni misikiti ambayo haina hadhi ya kuwepo katika makao makuu kama hapa. Lakini tuna slogan yetu katika baraza ambayo nimeitoa inayowataka watu wabadilike, waache mazoea na wajitambue. Naona hii slogan imechukuliwa vizuri kiasi cha kwamba sasa Waislamu wanajitambua na wanabadilika na wanaacha mazoea, na ndio maana sasa wanafuata maelekezo tunayotoa ambayo yanawakilishwa na wawakilishi wetu katika mkoa kama anavyowakilisha Sheikh Mustafa Rajab hapa Dodoma. Misikiti tumeona mizuri mikubwa, ni maendeleo makubwa kwa sababu msikiti ndio kituo kikubwa kwa Waislamu. Ninaweza nikasema wameitikia ule wito wetu wa kushikamana na masuala yanayohusiana na maendeleo kwa sasa. Kwa baraza sasa hivi kauli mbiu yetu ni kuwahimiza Waislamu mambo ya uchumi, mambo ya elimu na maendeleo mengine. Na nimeona Dodoma ni mahala muhimu na wao wameshika. Niliwahi kusema jana kwamba hakuna mahala ambapo pana vipaji kama Dodoma. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwao, wanatakiwa waitumie vizuri, na nimeona mshaanza kuitumia vizuri. Sasa hapa makao makuu amebahatika kuwepo Sheikh Mustafa Rajab. Yeye ndio anasukuma yale yote ambayo sisi tumeagiza yafanyike, kwa sababu hapa ni makao makuu, tunazingatia na sisi kuwa na maofisi, kuwa na makazi ya makao makuu vile vile tutakuwa na ofisi za makao makuu ya BAKWATA katika jiji hili la Dodoma. Nchini Tanzania Waislamu na waeleza sasa kwamba waamke katika usingizi tuliokuwa nao mwanzoni, washikamane na masuala yanayohusiana na malezi mema na kujaribu kukabiliana na huu mmomonyoko wa maadili uliojitokeza, na mashekhe wafanye kazi ya kutoa nasaha kwa umma, lakini pia wasiache masuala ya maendeleo na masuala ya uchumi na masuala ya elimu. Huu ndio wito wangu mkubwa. Lakini pia wakumbuke kwamba juzi tumezindua mfuko wa maendeleo wa Mufti kwa ajili ya maslahi ya Waislamu Tanzania nzima kule mjini Singida, na ndio safari yangu ilikuwa ni ya Singida, baadaye nikarejea hapa. Kwa hiyo ninawaomba Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kuchangia mfuko huu kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.